Amen. Pastor, kabla tujahama katika kipengele cha sadaka, maana tumeona kuna mambo manne matatu ambayo utayazungumzia.
Na.
Umetaja kwamba yani hii ieleweke, natafuta namna ya kuweka swali hili. Tumekuwa tukijenga makanisa, pengine makanisani kuna michango inayotolewa, ile na yenyewe inajumuisha kuwa ni sadaka. Kwa mfano tunaweza tukawa na harambee kanisani na labda pengine kila mtu anahitajika kujua ama kupledge, kuahidi kile ambacho atakitoa aidha kwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi mingapi kwa ajili ya ukamilishaji wa kanisa ama kwa ajili ya ukamilishaji wa jambo lolote kanisani. Hii ni sadaka ya kujionyesha pia, au hii imekaaje katika hivi zile ahadi zinazokuwepo makanisani ambazo mtu anajisikia labda mi nasikia kutoa hiki ila itakuwa ni mwisho wa mwezi, labda naweka nadhiri yangu. Hii iko vipi hapa katika hizo sadaka ambazo Bwana amekuelekeza? Hii ya mtu kupledge, lakini nyingine ambazo labda tuna michango kanisani kufanya kwa pamoja ama kuweka kiwango kwa ajili ya kusapoti huduma, imekaaje hapa?
Ameni, mtumishi wa Mungu, ni swali zuri linajenga ufahamu zaidi, na kwa swali lako ninakumbuka kitu kingine ambacho Bwana Yesu aliniambia pia na alinisaidia, lakini pia akaniagiza kwa ajili ya watumishi mbalimbali. Jambo la kwanza, kitu kwanza, chochote ambacho tunakifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu kinaitwa sadaka. Na mimi Mungu aliniambia usiseme michango, semeni sadaka.
Aha, kwa maana kwamba kanisani tunachokifanya chochote ni sadaka.
Asema hiyo ni chochote ni sadaka.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa kama kanisa wamepatana kufanya kitu cha pamoja na wakaona njia ya kufanikisha hicho, basi wakiweke wazi, kila mtu atoe sadaka yake kwa kadiri ambavyo Mungu atamjalia. Ni njia sahihi kabisa, ni njia ya kimungu inayokubalika. Isipokuwa jambo ambalo Mungu alinionya mimi pamoja na kanisa kwa ujumla ni swala la mtu kupangiwa cha kufanya. Yaani mfano makanisa mengi yanafanya makosa. Anasimama sijui ni MC yule msemaji, msimamizi wa hiyo sadaka ya inaweza kuwa ya ujenzi au chochote ambacho wanataka kama kanisa wafanye. Sasa kuna namna ambavyo yule mwongozaji au msimamizi anampangia mtu sadaka ya kutoa. Lakini anaposimama mtu kama mtu, kwa sababu mmepatana kwa pamoja, kwa nia, kwa kusudi moja. Kwa pale mtu akasema mimi nitanunua mfuko wa simenti, nitatoa hela au nitatoa mifuko miwili ya simenti kwa ajili ya ujenzi huu. Ni jambo ambalo mmepatana kwa pamoja. Unaona? Mmepatana kwa pamoja kulifanya kama kanisa. Ndio maana Biblia inasema kwamba wawili wenu watakapopatana juu ya jambo na kuniomba nitalifanya. Kwa yale mapatano kwamba tunafanya kitu hiki. Sasa kila mtu aseme kwa kadiri ambavyo amesikia ndani. Sio aambiwe kwamba wewe fulani utatuletea mifuko mitano, wewe fulani 50,000, wewe fulani mtu pengine mtu anatajwa kwa status alionayo. Mfano labda ni mwalimu, labda ni mfanyabiashara mmoja maarufu, au ni kiongozi fulani maarufu. Utoaji wa sadaka si katika namna hiyo. Wengi wamezoea kusema si katika wingi wa alivyo navyo mtu. Maandiko yanasema hivi. Naomba tusome ile andiko, mtumishi wa Mungu, litatusaidia pia kujenga maarifa ambayo Mungu alikuwa ananipa. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri alivyo navyo mtu, si kwa kadiri asivyo navyo. Kama nia ipo, mtu hukubaliwa katika vile alivyo navyo. Maanake hukubaliwa katika uwezo alio nao, si katika vile asivyo navyo. Anaweza mtu akaahidi kitu asichokuwa nacho wakati huo wa ibada, lakini anajua kiko katika uwezo wake, na akaamua kukisema, akaamua kuahidi yeye kuweka nadhiri mbele za Mungu kutoka ndani ya moyo wake, hiyo haina makosa yoyote, isipokuwa mtu akupangiwa au saa imefika ya kutoa, mtu anayo tayari fedha mfukoni, chombo cha sadaka kimewekwa hapo. Sasa badala ya kwenda kutoa ile sadaka pasipo kujua mtu ni kiasi gani zikoje, mtu anaanza kuhesabu mbele ya wanadamu, anahesabu kwa sababu kama umeahidi, umedhamiria kutoa 50,000, itajulikana kwenye mahesabu, kwa sababu kinachotakiwa pale ni kufanikiwa kwa lile kusudi ambalo mnataka kulifanya au yale maono mlionayo. Kwa kama una keshi, umeamua kuitikia wito wa utoaji wa sadaka, beba sadaka yako wakati wa sadaka, idumbukize kwenye chombo cha matoleo bila kujua ni kiasi gani. Sasa hii ya kutaka eza kiongozi kutaka kuitangaza kwamba fulani amefanya hivi, ametoa kiasi fulani, na hayo ndio makosa ambayo yanaambatana na ushawishi kwamba mtu asema fulani ametoa kiasi fulani, ngoja na mimi sasa, ili na mimi sije nikaonekana nimetoa kidogo, ngoja na mimi nitoe. Sasa anatoa, lakini baada ya kutoa anaanza kunungunika, maana alitoa ili aonekane kwa watu, hakutoa kwa moyo. Lakini mtu anayetambua anachokifanya kwamba anakifanya hiki kama sadaka na anayetakiwa kuniona ni Mungu, atakwenda kama ni 20,000 alionayo anaitoa kwenye chombo cha matoleo, kama ni 100,000 atatoa. Lakini kitendo cha kuwa anaenda kuhesabu, kama vile ambavyo tunaona wanafanya makosa makubwa sana kwenye harambee mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali, ni makosa makubwa kibibilia. Kwa mujibu wa swali lako mtumishi wa Mungu, ni kwamba mtu hukubaliwa katika vile alivyo navyo, si katika sivyo navyo. Kwa mtu anapoona kuna ujenzi wa kanisa, nataka nitoe sadaka, nimepata mwaliko, nitapata uwezo wa kununua mifuko 5, akaahidi. Kwa kinachobaki kwake ni kuitafuta hiyo mifuko 5 na kuiwasilisha kulingana na muda ambao mmepangiwa. Sijui kama utakuwa umenielewa mtumishi wa Mungu na
Amen, amen. Sasa tusalie hapa kidogo. Vipi hawa wanaotoa hizi sadaka kwa ajili ya kubarikiwa? Kuna wengine wana watumishi baadhi wanaweka viwango kwamba ukitoa sadaka kubwa ndivyo Mungu anavyokubariki. Ukitoa sadaka ndogo ndivyo ambavyo unabarikiwa kidogo. Lakini kuna zile sadaka nyingine ambazo watu wanatoa kwa ajili ya kuombewa na vitu vingine kadha wa kadha. Hii imekaa vipi na maelekezo ya Kristo katika hizi sadaka za kuombewa? Kuna viwango ambavyo watu wanaviweka. Tuliona kuna mtumishi ambaye aliondolewa hapa Tanzania, yeye alikuwa na viwango kabisa yani vya kumuona na namna ya utoaji ule wa hizo sadaka. Hii pamekaaje? Na katika huu mkakati ambao shetani anao,
Amen.
iko vipi katika nguvu ya madhabahu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho mimi Mungu alinifundisha ni kwamba yeyote anayetambua thamani ya Mungu katika maisha yake na kwamba chochote anachokifanya ni sadaka na si kwa ajili ya sasa tu, bali ni katika ufalme ujao, atakitoa kwa ukarimu. Mfano, kama ni sadaka, fundisho la watu kutoa sadaka nzuri kiwango kikubwa ni fundisho ambalo linafaa kabisa. Watumishi wajitambue kwamba anapotoa sadaka ni kwa ajili yake. Ni sawa na mtu ambaye anaamua kulima shamba. Yeyote aliye na maono na anataka chakula kingi, hata lima shamba kidogo. Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo tena maandiko anasema katika kitabu cha Luka, anasema hivi, wapeni watu vitu vyenu kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa, ndivyo watakavyowapeni vifuani mwenu. Kwa hiyo mtu mishe yote anayemjua Mungu anapoamua kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka, hatatoa kana kwamba Anamfaidisha mtu ikiwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Atatoa kwa ukarimu akijua ni faida yake. Lakini makosa kibiblia ni huyu mtu kupangiwa utoe kitu fulani kulingana na uwezo ulionao. Wengine mpaka wanauliza unapata mshahara kiasi gani? Sasa kulingana na mshahara ulionao utoe kiasi fulani. Je, ndivyo alivyokuwa amedhamiria huyu mtoaji? Je, ndivyo alivyosikia huyu mtoaji? Na kwa wakati huo ana mambo gani pengine binafsi ambayo pengine yanambana, hayampi uhuru wa kutoa kiwango ambacho atakuwa na amani? Kwa hiyo kufundishwa watu wamtumikie Mungu kwa viwango vikubwa vya sadaka ni fundisho la kibiblia. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka. Kosa kubwa ni mtu kupangiwa kiwango cha kutoa kulingana na namna anavyoonekana. Kwa hiyo swala lingine ambalo umeuliza mtumishi wa Mungu ni je, kwa baadhi ya watu ambao wanatoa sadaka ili waombewe na watumishi ambao wanawapangia wale wanaohitaji kuombewa viwango vya kutoa. Hilo sio fundisho la kibiblia na ni fundisho la kishetani kabisa ambalo linalenga kutimiza mahitaji ya huyu muombeaji. Kwanza Biblia inasema wazi, hatuombei watu ili tupokee kitu, au sio lazima kitolewe kitu ndipo mtu aombewe. Biblia inasema wazi kabisa, tumepewa bure na tutoe bure. Kwanza, maombi yoyote yanayoambatana na sadaka na maelekezo ya sadaka sio maombi, sio makusudi na mapenzi ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu na yule anayenisikiliza mahali popote ulipo, ni kwamba kibibilia hakuna mahali ambapo mwombewaji na mwombeaji alipewa sharti la kutoa sadaka. Tunaona kuna mfalme mmoja mtumishi yule aliyekuwa ameugua ukoma, wakati anahitaji msaada wa kuponywa kwa watumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliepuka sana hicho kitendo cha kupokea sadaka katika saa ya huduma. Sio mbaya mtu akipata huduma akaombea na akajisikia ndani ya moyo wake kuambatanisha ile sadaka na huduma iliyofanyika ya maombezi, kwa yeye mwenyewe kutaka, bila kupangiwa na mtu wala kushinikizwa na mtu wala kulazimishwa na mtu. Mtu amesikia ndani ya moyo wake kwamba kulingana na shida yangu, haja ya moyo wangu, ninaambatanisha na sadaka. Ni yeye akiitoa kwa moyo wa kupenda, kwa hiari, ni yeye. Lakini mtumishi anayempangia huyu muombewaji au anahitaji huduma kwamba ili nikuhudumie utoe kiasi fulani, au baada ya kuhudumiwa anasema sasa inatakiwa uambatanishe haya maombi na sadaka fulani, sio kanuni ya kibiblia. Ndiyo sehemu ambayo Bwana Yesu alinionya kwamba watu kwa sababu ya tamaa, njia za ujanja ujanja, tamaa ya mali, fedha ya aibu. Biblia imeonya kwa watumishi wa Mungu kutamani fedha ya aibu. Tunaona mtumishi wa Mungu Paulo anamuonya sana Timotheo na wale wazee katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema ninyi wenyewe mmekuwa mashahidi katika wakati wote niliokaa pamoja na nyinyi, nilifanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe kwa bidii ili nisimlemee mtu, lakini sikutaka fedha kwa mtu. Sasa watumishi wa Mungu wanapokuwa wanatoka nje ya neno la Mungu kwa kutaka baraka, kutaka fedha, kutaka kufanikisha maono walionayo, ni makosa makubwa sana kibiblia, na mwisho wa siku watadaiwa. Mimi Bwana Yesu alinifundisha akasema, kuna watumishi wa Mungu ambao ni wezi. Ni wezi kwa namna gani? Unapotoa sadaka kwa mtu kwa kumlazimisha, hakusikia ndani ya moyo wake mwenyewe, ila ametoa kwa sababu wewe mtumishi wa Mungu umesema, Na hakusikia, anajuta ndani ya moyo wake. Ni sawa na mtu aliyempola kitu mtu wa Mungu. Kwa hiyo unajikuta anatoa, ndio ametoa, lakini anaondoka ananung'unika. Mfano mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye nimepata kuongea naye. Sasa yeye yuko anatumika katika madhabahu fulani, na hiyo madhabahu mchungaji ana listi ya namba za washirika. Kwa hiyo anachoweza kukifanya huyu mchungaji, anaweza akampigia simu huyu, nina shida na kiasi cha fedha fulani, mtu anatoa. Lakini baada ya muda mfupi ikaja kuonekana kwamba ni mfumo wake wa namna ya kupata sadaka kutoka kwa watu. Yaani amejipangia, leo nitachukua kwa fulani, kesho kutwa nitachukua kwa fulani, siku fulani nitachukua kwa fulani, kulingana na watu walio, na anataja kiwango, nataka kiasi fulani. Ndio mtu huyu atatoa kwa heshima ya ni mtumishi wa Mungu, lakini je, ndani ya moyo wake amejisikiaje? Ametoa kwa moyo wa kupenda? Kwa hiyo ni onyo kubwa kutoka kwa Bwana Yesu kwamba mtumishi awaye yote asiambatanishe huduma na sadaka, yaani kuwashinikiza watu kuhudumiwa alafu na kutoa sadaka, sio misingi ya kibibilia. Kama mtu amehitaji kuombewa, ana tatizo fulani, amekushirikisha kama mtumishi wa Mungu, wewe muombee, umemaliza kazi yako. Swala la yeye akisikia kwamba sasa niambatanishe hii sadaka ni yeye. Na kama mtumishi wa Mungu naye msikiliza Roho Mtakatifu vizuri, si kila sadaka utaipokea. Si kila sadaka utaipokea. Kwa hiyo, na ndio maana shetani ameteka watumishi wengi ambao wamepoteza ramani za utumishi kwa sababu ya kuitaka fedha ya aibu kutoka kwa watu. Ni kweli kama ulivyosema, mtumishi anayepanga kiwango. Mfano, na mimi nakumbuka kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwepo hapa Tanzania, alipata hiyo kashifa na hatimaye akaamua kuondoka kabisa. Kwanza kwa sifa ambazo zipo za wazi, hakuna utumishi wa kimungu kwa mtumishi huyo kabisa. Kwanza ni mtumishi ambaye alisema yeye hana mpango na mbingu, manake hana tumaini la kuenda mbinguni. Sasa je, mtumishi wa namna hii anaweza kawaongoza watu waone ufalme wa Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo hakuna kabisa neno lolote au maandiko yanayomtaka mtu atoe sadaka, aambatanishe huduma na sadaka. Haipo. Na ndio mitego ambayo watumishi wengi wamedumbukia. Na kitu kimoja ambacho watumishi wa Mungu wanatakiwa waelewe, kitu ambacho mimi Mungu alinisaidia akasema hivi, Shetani alipotafuta nafasi ya kupotosha watumishi wa Mungu na kuwateka, aliwaandaa watumishi wake kutoka kuzimu ambao ndani yao hawakuwa na nia ya Kristo. Tunaona maandiko katika kitabu cha Timotheo kama sijakosea, au kama sio ni Wafilipi. Paulo anamwambia Timotheo kwamba hana mtu mwingine atakayeiangalia hali ya watu, maana wengine wanatafuta vyao wenyewe, Mungu wao ni tumbo. Maanake hawana nia ya Kristo ndani mwao kiasi cha kuiangalia hali ya watu kwa usahihi. Wengi wanatafuta vyao wenyewe. Kwa hiyo shetani aliamua kutengeneza watumishi wake, akawaleta duniani, wakaanzisha makanisa, wakajenga madhabahu. Sasa hawa watumishi wakawa na mifumo ambayo ni nje ya Biblia na ikaonekana kufanikiwa sana. Mtu anakwambia, anamtamkia mtu, mfano hao wanaouza vitu kwenye madhabahu, wanauza keki, wanauza mafuta, wanauza maji na vitu mbalimbali, na watu wananunua. Hiyo ni sawa na ile biashara aliyoharibu Yesu pale ndani ya hekalu. Watu wanafanya biashara ndani ya hekalu. Yesu alipindua pindua na akakemea, akaonya kwamba nyumba ya Mungu au sala ya Mungu, nyumba ya sala haliwezi kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa kuna watu wamegeuza madhabahu, wamejenga madhabahu kwa lengo la kufanya biashara na wanaendesha vitu nje ya neno la Mungu. Biblia inasema kwamba tutawatambua kwa matunda yao.
Na matendo yao. Kwa hivyo wanavyovifanya ambavyo viko nje kabisa na neno la Mungu, havikutoka kwa Mungu hivyo, na hivyo ndivyo vinavyokaribisha shetani ndani ya maisha ya watu na katika madhabahu, kwa sababu kadiri unavyofanya kitu nje ya neno la Mungu unajiconnect na nguvu inayoshinikiza, nguvu inayoshinikiza. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nadhani mpenzi msikilizaji na mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza sasa, usidanganyike. Mungu hawezi kumjibu mtu kwa sababu ametoa sadaka kubwa, kwa sababu ameshinikizwa na mtumishi wa Mungu atoe sadaka ya kuambatanisha na maombi. Kama una sifa za kupokea majibu yako kutoka kwa Mungu utazipata, lakini kama hauna sifa za kupokea kipawa cha Mungu au baraka za Mungu ama uponyaji wa Mungu kwa misingi kulingana na vigezo ulivyo navyo, hautapata. Kwa hiyo hakuna mtumishi yeyote anayeweza kumshawishi Mungu akakujibu maombi ikiwa vigezo vyako vya kupokea majibu viko nje ya mapenzi ya Mungu, havijakidhi, huwezi ukapokea. Ndio maana wengi wameombewa, wameishia kukata tamaa na hawajapata matarajio ya mioyo yao.
Jenga Makanisa na Promova. Ndiyo, Jenga Makanisa na Promova. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promova TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promova TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga Makanisa na Promova.
Promova TV, a home of testimonies.